Akitabiri basi kama mama hapa. Hao wote hao waliwahi kumpa nabii wa uongo hela. Haleluya. Mzee, waliwahi kumpa nabii wa uongo hela. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo mimi nawakonyeza jicho, nimekaa kama hivi, msitoe yani wakati ule napitia hali ngumu. Napitia hali ngumu. Nikiwaambia njooni mtoe sadaka, wanakuja na shilingi 500. Sasa huyo nabii aliposema kwamba haya mafuta haya, mafuta haya, utaona msukule ndani, sijui utafuta, utaona kila anayekutatiza utamuua, atakufa, utamuona msukule ndani kabisa hivi. Wangapi? Ni 10,000 10,000. Nikatoka nikawakonyeza, katibu akatoa, mama katibu akatoa, wakatoa hela. Nikaona misibasi inatoka hivi chaka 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 chaka. Baada ya kutoa hela, nabii pia akatabiriwa bibi wawili kwamba ukishindwa kutoa milioni 1 sasa hivi unakufa. Bibi wawili akaangua kilio. Haleluya. Bahati nzuri mimi nilikuwepo kumtia moyo, kumwambia hautakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona manabii wa uongo jinsi walivyo? Mpaka mama kama nisingekuwepo angeuza kiwanja ili atoe milioni kwa huyo nabii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nabii apimwe tu kwa kutabiri. Hata kama mtu akikutabiria, sio kwamba, angalia, Biblia inasema tuchunguze unabii, sio kama tukatae, tuchunguze. Je, huu unabii unakuelekeza kutii mapenzi ya Mungu ama kufanya mapenzi ya Mungu, ama unakuelekeza kufanya vitu nje ya mapenzi ya Mungu? Haleluya. Ndio maana inakubidi ujue maandiko, ujue maandiko. Maana utapimaje unabii kama hauna maandiko? Lazima uwe na maandiko ili upime unabii, ujue huu si neno la Mungu hili. Haleluya. Unakuta mtu anaambia mwanamke vua nguo eti ndio unabii. Haleluya. Vua nguo eti ndio unabii. Fanya hivi, oh sijui nini. Ni upuzi, tujue neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kitu cha kwanza, nabii hupimwa kwa kumfunua Kristo. Haleluya. Hupimwa kwa kumfunua nani? Mtu asiyemfunua Kristo, huyo ni muongo. Mtu anayekutabiria kwamba mimi ni mtumishi, mtumishi asiyemfunua Kristo huyo, na nitakwambia namna gani Yesu anafunuliwa. Bwana asifiwe sana. Na mapenzi ya Kristo, ama mtu anayemfunua Kristo katika maisha yako, utaona atakuongeza shauku ya kumwamini Kristo na sio kuamini kitu. Haleluya. Atakuongeza shauku ya kumwamini Kristo na sio kitu. Atakuongeza shauku ya kuishi maisha matakatifu na sio kuishi maisha katika dhambi. Haleluya. Zaidi ya yote, namba 2, tunamjua nabii katika kusimama katika kweli. Manabii walisema kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye anaonyesha mapenzi ya Mungu. Lakini na mwisho, nabii wa kweli haongei tu yale yaliyopita. Haleluya. Nabii wa kweli haongei tu yaliyopita. Babu yako alikuwa fulani, alikuwa fulani, ila hawezi kuongea future yako. Wana nguvu ya kuona past lakini sio future. Bwana asifiwe sana. Ogopa sana mtu anayekuambia ulikuwaga hivi, yani mambo yote anaongea na wewe ni yale yaliyopita. Ogopa sana. Hawezi kakwambia kesho utakuwa nani. Kama ni nabii kweli, mwambie kesho nini itanikuta. Akishinda kuambia, mwambie wewe ni nabii wa uongo. Maana nabii wa Mungu walikuwa wanajua kutabiri tomorrow. Si ndio vile nani baba? Tomorrow. Ana uhakika kuambia kesho yako. Lakini manabii wa uongo anakuambia past, mambo yaliyopita, kwa sababu mizimu huwa na rekodi ya mambo yaliyopita, lakini future hayajui. Haleluya. Hapo ndipo Mungu anaweka mipaka. Naweza nikakutazama hata mimi hapa. Bwana asifiwe sana. Mpaka Mungu anifunulie kuniambia past yako, yaani future. Asiponiambia siwezi kujua. Mungu awabariki sana.